Haya, narudi tena kwa mada ya pili. Juzi tumeona watu, tumeona vile walikuwa kwa koti, ilikuwa juzi. Mimi nilishukuru huyu mzee mmoja tu, huyo jaji tu mmoja, huyo Khaminwa. Huyo ndio jaji wa, huyo ndio lawyer wa Rigathi Gachagua. Na kuna maswali yenye I think aliuliza hawa majaji wengine, but kuna watu bwana, usione mzee hivi, usione tu wazee, mzee akitembea akikuja ukafikiria ni mjinga. So mimi nataka kuambia hivi Rigathi Gachagua, huyu lawyer wako, huyu mzae, tuseme ukue pale, na mimi najua bado uko tu hapo. Hii ni propaganda yenye inachezwa tu. Na tena narudi nikiambia Kimani Ichung'wah, my friend, utaenda kuhara na utashindwa hata kuhara, utahara mala. So mimi Khaminwa vile alisema hivyo ati mpaka 2027, na ni hivyo. Kwani kuna makosa gani yenye Rigathi Gachagua alifanya yenye waseme Ruto alifanya? Nao maloya wote wenye walikuwa pale walikuwa nafuata sheria gani yenye huyu mzee alikuwa anafuata? Huyu lawyer Khaminwa alikuwa anafuata gani na hao wanafuata sheria gani? Ama huyu alikuwa anasoma wapi na huyu alikuwa anasoma wapi? Na tena huyu Khaminwa, huyu lawyer nilishangaa aliuliza tu jamaa swali moja. Na akauliza tu lawyer mmoja tu. Wewe ndio umeona tu uongozi juzi, ama ndio umekaa kwa kiti juzi kama lawyer?
Githu Muigai.
Eh?
Aliambia Githu Muigai.
Githu Muigai ndiye aliambiwa hiyo kitu. Mtu ni tena ni kijana mdogo tena inafaa aite huyu mzee baba. Unataka kubishana na mzee kama huyo? Na tena mwenyewe ni kukaa. Na tena bado alikuwa amekushinda bado kwa akili. Halafu wewe pia unajiongoza pale juu wewe umelipwa mamilioni na Ruto, unakuja sasa kuulizana na mzee maswali kama hiyo. Hata uone vile huyu mzee alikuwa anaingia pale, akiingia kwa koti vile alikuwa anaingia. Hata wenye waliona walishtuka. Hata wakina Kimani Ichung'wah anamjua vizuri. Hata Raila mwenyewe anamjua vizuri.
Kimani Maembe.
Mpaka hata lawyer nani Ruto mwenyewe anamjua vizuri. Juu hizi kesi zote huyu mzee hakukua. Lakini ya mwisho mwisho ndio huyu mzee alikuja na kifua. So mimi nataka kuambia hivi Kimani Ichung'wah, nyinyi tulieni tu. Tulieni tu mpaka 2027. Kama Ruto ataamua kuwapatia Kindiki awapatie. Kama atakataa kuwapatia Kindiki, sisi hatuna shida, bora mimi Rigathi amemaliza zake tano. Mimi sina shida. Juu mimi sioni makosa yenye Rigathi Gachagua amefanya yenye Ruto hajafanya. Kama ni mauaji ya Gen Z, hiyo ilikuwa ni ya Kindiki. Kwani mauaji yenye Ruto amefanya hii yote, wakina Msando, wakina Juma, sijui wakina nani, nani alikuwa anaua? Wale wenye waliuliwa pale Eldoret kwa kanisa, nani aliua? Hizo kesi mtaki kutoa, mnataka kutoa ya Rigathi Gachagua. Hata aliua ndugu yake, mlikuwa hapa akiua. Kimani Ichung'wah nauliza pia wewe, ulikuwa?
Kimani Maembe.
Wewe nakuambia hata hii Kimani Ichung'wah ingekuwa Ichung'wah, ingekuwa Kimani Maembe. Juu mimi nashindwa kitu moja, mimi naulizanga swali nikirudia. Hakuna venye unaweza kuwa umevaa boxer na longi, alafu sasa ile unataka kutoa nguo, unatangulia na boxer ndio utoe longi. Si nafaa utoe longi kwanza ndio utoe boxer. Sasa Ruto amefanya ujinga, anafanya vitu vice versa, hata anataka aimpeach Gachagua atoke aende, na analazimisha mpaka lazima Martha Koome amuapishe. Na asipomwapisha pia yeye ang'olewa aende. Mimi nasema huyu mzae, huyu lawyer Khaminwa, narudia tena nikikuita Khaminwa. Mimi nakuambia hiyo msimamo yenye ulisema na hiyo vile uliongea hivyo ndio itabaki hivyo. Hata kama walifungia mpaka wakafunga Harambee ile ofisi ya nani ya Gachagua, wafanyikazi kwenda wanapata kufuli mpya. Era kuwa nje, but tunajua yeye ndio deputy president.
Paka.
Yeye ndio tunamtambua. Na mimi ndio namtambua. Hata kama watu wengine hawamtambui, mimi ndio namtambua. Juu alichaguliwa akiwa na Ruto, wakaapishwa wakiwa wawili. So Ruto analazimisha, lazima pia Kindiki aapishwe. Anaapishwa aje kama koti imekataa? Mimi naambia Khaminwa, Toeni kesi hata sasa muanze kutoa zile kesi za Ruto zote.
Tukunywe pamoja na tuombe pamoja, utarejeshewa kibali ya kupata kazi, kibali ya ndoa, kibali ya mafanikio.
Pia Ruto atolewe kesi zake. Tunataka tuanze kupata motion zake pale parliament. Na washindwe kumwimpeach hata amelipa pesa. Wale wabunge wote kila mtu atajua mahali ataishi.
Usingojee, njoo leo, ndiyo siku yako ya kubarikiwa.
Juu hii Kenya si ya kuchezewa kila mara ati kiongozi akiingia na mtu wake na naibu wake anaanza kumnyanyasa.
Akuzuie kuja, njoo saa hii nipate, utaona mkono.
Hata Uhuru hakufanya hiyo kitu.
Ni Nabii Victor Kanyari wa Salvation Healing Ministry.
Juu Ruto aliingia pale akitaka akiwa na target ya kumaliza Mount Kenya.
Nataka uje kanisani saa hizi tukulanie pamoja, tukunywe pamoja, tuombe pamoja.
Hakuwa na target nyingine. Na mimi nataka kusema hivi.
Wewe upataki kazi, wewe huna nyota, umekuwa ukiniona kwa TV nikiwaombea watu wengi wanabarikiwa.
Khaminwa na wale majaji wote wenye walikuwa wamesimama upande ya Uhuru ya nani ya Gachagua. Mimi nasema msimame na yeye hivyo.
Niko hapa Salvation Healing Ministry, hapa Kayole Junction Flota.
Naye Kimani Ichung'wah, ujue mahali utaishi.
Panda ndani ya hii lori saa hii, panda ndani ya hii lori saa hii, uje kanisani unikute kwa ofisi yangu, tukule pamoja, tukunywe pamoja na tuombe pamoja.
Ujue mahali utaishi hii dunia ama hii Kenya. Juu hii Kenya si ya Ruto, hii Kenya si ya Raila, hii Kenya ni ya Wakenya. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuwaambia.
Utarejeshewa kibali ya kupata kazi, kibali ya ndoa, kibali ya mafanikio.
Na hakuna haja niwadanganye.
Usingojee, usingojee, njoo leo, ndiyo siku yako ya kubarikiwa.
Sisi wa Kenya ndio tunaamkanga tukipiga kura. Lakini mwisho sisi ndio tutakuja kuumia.
Shetani asiongee na wewe akuzuie kuja.
Na nyinyi wenyewe mko hapo.
Njoo saa hii nipate, na utaona mkono wa Bwana.
Mimi nakuja tena kuambia nikimalizia, Kimani Ichung'wah hauna uwezo hata kwa court, hata Martha Koome atolewe.
Ni Nabii Victor Kanyari wa Salvation Healing Ministry. Nataka uje kanisani saa hizi, tukulanie pamoja, tukunywe pamoja, tuombe pamoja, utafunguliwa.
Hata juzi nimemwona mwenyewe amesema heri resign kuliko kuapisha Kindiki. Juu anajua aliapisha Rigathi Gachagua hapa Kasarani akiwa na Ruto.
Wewe upatai kazi, wewe huna nyota, umekuwa ukiniona kwa TV nikiwaombea watu wengi wanabarikiwa.
Walibeba Biblia wakiwa wawili. Basi kama ni hivyo, watoke wote, tukue na president mwingine, waapishwe wakiwa wawili.
Niko hapa Salvation Healing Ministry, hapa Kayole Junction Flota. Panda ndani ya hii lori saa hii, panda ndani ya hii lori saa hii, uje kanisani unikute kwa ofisi yangu, tukule pamoja, tukunywe pamoja na tuombe pamoja.
Hiyo ndio kitu tunataka. Wale wanataka wanasema ati Philomena sijui nini nini, yeye ndiye atakuja kuapisha sijui Kindiki, ataapisha Kindiki. Apisheni huyu mwanamu, apisheni Kindiki.
Utarejeshewa kibali ya kupata kazi, kibali ya ndoa, kibali ya mafanikio.
But Kimani Ichung'wah mkae mkijua Kindiki atakuwa deputy wenu, atakuwa wa Kenya.
Usingojee, usingojee, njoo leo, ndiyo siku yako ya kubarikiwa.
Na atakuwa na wale masapota kidogo.
Shetani asiongee na wewe akuzuie kuja.
Na wale wa Meru wenye walikuwa wanarukaruka kule Mbeere sijui na wapi, na Tharaka na sijui na wapi, wakirukaruka wamefurahia.
Njoo saa hii nipate, na utaona mkono wa Bwana. Ni Nabii Victor Kanyari wa Salvation Healing Ministry.
Kumbe wanafurahia. Ndio nilikuja kugundua kumbe wasaliti walikuwa ni wawili Mount Kenya.
Nataka uje kanisani saa hizi, tukulanie pamoja, tukunywe pamoja, tuombe pamoja, utafunguliwa.
Mimi sitaki kudanganya. Sasa watu wa Mount Kenya mkae mkijua wasaliti Mount Kenya ni wawili, Kimani Maembe na Kindiki.
Wewe upatai kazi, wewe huna nyota, umekuwa ukiniona kwa TV nikiwaombea watu wengi wanabarikiwa.
Na ndio ukitaka kujua jina Kindiki haina mwelekeo, soma jina ya Kindiki kutoka mbele.
Niko hapa Salvation Healing Ministry, hapa Kayole Junction Flota.
Kindiki toka nyuma ukirudi iko tu the same, ina sound tu the same, haina tofauti.
Panda ndani ya hii lori saa hii, panda ndani ya hii lori saa hii, uje kanisani unikute kwa ofisi yangu, tukule pamoja, tukunywe pamoja na tuombe pamoja.
Hiyo ndio kitu tu mimi nataka kuambia watu. Kama unataka kujua huyu jamani mtu ako na msimamo, soma jina yake kutoka mbele Kindiki na umalize nayo tena, rudi nyuma isome, ikikuja hivyo inasoma tu the same Kindiki.
Utarejeshewa kibali ya kupata kazi, kibali ya ndoa, kibali ya mafanikio. Usingojee, usingojee, njoo leo, ndiyo siku yako ya kubarikiwa.
Alafu mnakuja kutuambia hapa ati Rigathi Gachagua ndio hana msimamo, ati Rigathi Gachagua alikuwa anagonganisha watu wa Mount Kenya na Wakenya.
Shetani asiongee na wewe akuzuie kuja. Njoo saa hii nipate, na utaona
Kuna mahali Rigathi Gachagua alienda Western akaongea Kikuyu. Kuna mahali alienda Nyanza akaongea Kikuyu.
Nataka uje kanisani tukulanie
Alafu mnakuja kutuambia hapa ati Rigathi Gachagua anaenda. Rigathi Gachagua anamaliza zake
tuombe pamoja, utafunguliwa.
5 anatoka anaenda. Na wanamaliza na Ruto 5 watoke waende wote.